Tumeanzisha elimu kupitia scholarship ya Samia. Manake nini kwa wanafunzi hapa? Kwamba kama wewe ni mwanafunzi unasoma masomo ya sayansi, ukienda form 5 na form 6 kusoma masomo ya sayansi ukafaulu, kati ya wanafunzi bora 600 700 hapa nchini, tukikuweka kwenye ranki mwanafunzi wa kwanza mpaka 640 mpaka 700, wanafunzi hao wakiamua kusoma vyuo vya ndani Tanzania kwenye nyanja za sayansi, uhandisi, elimu tiba, ICT ya TEHAMA au hisabati, wanafunzi hao watasomeshwa kwa 100% na serikali. Sio mikopo, sio mikopo. Serikali itakulipia gharama zote za kujikimu, za chakula, za mabweni, vifaa vya elimu mpaka umalize kusoma, ili mradi uendelee kufanya vizuri wakati ukiwa katika vyuo ambavyo unavisoma. Rais wetu alituagiza, alisema tangu tuanze cost sharing kwamba watu wachangie elimu, kama hana uwezo tuwape mikopo. Aliagiza, nataka tuendeleze sayansi hapa nchini, tuendeleze teknolojia kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeagiza. Akaagiza zitengwe fedha kwa ajili ya kuwasomesha vijana waliofanya vizuri sana, endapo watakwenda vyuo vikuu kuendelea kusoma masomo ya sayansi, uhandisi, elimu tiba, TEHAMA au hisabati, wasomeshwe na serikali 100%, wapewe fedha za kujikimu, wasaidiwe fedha za chakula, mabweni, vifaa vya kusomea, gharama zote mpaka wamalize shule, vyuo vikuu, endapo wataendelea kufanya vizuri. Agizo la rais wetu tulipeleka bungeni, likapita. Management ya wizara ikasema hakuna scholarship ambayo haina jina. Kule Edinburgh sasa hivi kuna scholarship ya Mwalimu Nyerere. Ukienda vyuo vingine kuna scholarship ya Museveni, ya Mandela na kadhalika. Tukasema hili kwa sababu ni agizo la rais wetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inajijakulia mamlaka ya kuita Samia Scholarship, na wala hatukumuomba ruhusa, lakini watu wamefurahia sana, naamini hata tukataza, inaitwa Samia Scholarship. Samia oye! Samia oye! Leo tutazindua mwongozo wa kuexpand Samia Scholarship kwa wale wanaenda kusomea elimu ya nuclear. Itakuwa ni Samia Extended Scholarship kwenda nje ya nchi kusoma elimu ya nuclear kama alivyosoma Profesa Kondoro. Wataalamu hawa wanaisha sasa hivi, lakini kupitia juhudi za serikali ya awamu ya sita ya rais wetu, sasa tutaendelea kutoa scholarship na tutaongeza madirisha ya scholarship kwa wale wanaenda kusoma nje kama ambavyo mwongozo utajieleza. Naendelea kuhimiza watu wote wenye bunifu zao waendelee kujiweka tayari, kwa sababu mashindano haya na maonyesho haya yatakuwa yakifanyika kila mwaka, na kama ilivyoelezwa hapa Tanga tutafanya walao kwa miaka 3 mfululizo, walao, yani at least. Hatusemi hatuwezi kuongeza miaka mingi zaidi, lakini atafanyika hapa Tanga. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye ubunifu wako usilalamike, fursa ipo, njoo muone. Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kiongozi wetu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo za kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.
Pamoja na heshima hii mliotupa, tunajua kwamba wewe binafsi unatambua historia ya elimu hapa Tanga. Katika mikoa yote ya Tanzania, Tanga ndio kitovu cha elimu. Shule ya kwanza ya kitaifa ilianzishwa hapa Tanga, Tanga Old School, na shule hiyo sasa ndio hiyo Tanga Technical College. Lakini vile vile mwandishi wa kwanza wa vitabu kutoka Tanzania, mzaliwa wa mkoa wa Tanga, marehemu Shaban Robert. Lakini pia chuo cha kwanza cha uuguzi kilijengwa mkoa wa Tanga katika wilaya ya Ubwari Magila Nursing School. Lakini pia chuo cha kwanza cha udaktari kilijengwa hapa mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kinaitwa Bumbuli Hospital. Lakini kama ikutosha, maktaba ya kwanza Tanzania nzima ilijengwa hapa Tanga katika jiji la Tanga mwaka 1950. Tanga oye! Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, sisi viongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga tunajivunia sana historia hii, na wenzetu wa jiji la Tanga wameendelea kuisherehesha kuhakikisha kwamba tunaenzi historia hii kwa kutafuta, kwa kuandaa maeneo ya kihistoria kwa wageni wanapofika jijini kwenda kutembelea. Mheshimiwa Waziri, katika wiki hii ya elimu, ujuzi na ubunifu itasaidia sana kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa wananchi wetu wa mkoa wa Tanga. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila sijakushukuru wewe binafsi, katibu mkuu na timu nzima ya wizara kwa heshima hii kubwa mlioipa mkoa wa Tanga kuleta maadhimisho haya ya kimataifa na kitaifa katika wiki ya taifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Tunajua maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika Dar es Salaam na Dodoma. Tumefurahishwa sana kwamba mmeamua sasa maonyesho haya yafanyike hapa Tanga. Tunasema asanteni sana. Sisi katika fedha ambazo tumepata karibu trilioni 2 na milioni 600 tumeweza kujenga shule mpya 27, lakini vile vile vyuo vya ufundi ambavyo vingi vinaendelea katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tutazidi kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan afya njema. Tunaahidi kwamba maonyesho haya kama mlivyoona yalivyoanza na siku ambayo wewe unakuja kuzindua yatakuwa katika ubora huu. Tunahakikishia usalama na tuna imani katika kipindi chote cha maadhimisho ya wiki hii ya elimu, ujuzi na ubunifu mtapata pia fursa ya kuonja mionjo na vyakula vya Kitanga.